TV, ukumbusho kwa wote.
Dakika chache zenye kheri nyingi.
Moja katika fadhila za kufunga ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hii swaumu la mithla lah, haina mfano wake. Abu Umama al-Bahili anatusimulia kisa, anasema siku moja alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kupigana vita. Abu Umama anasema faataituhu, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakultu, nikasema ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ud'u llaha li ash-shahada, naomba ya Rasulallah uniombee kwa Mwenyezi Mungu nikienda hivi vita basi nife shahidi huko vitani. Allahu akbar! Angalia masahaba walivyokuwa wameshiba imani, angalia masahaba walivyokuwa wanayo takwa, angalia masahaba walivyokuwa wanatamani kuonana na Mwenyezi Mungu kabla ya wakati wao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomsikiliza Abi Umama maombi yake yale, Mtume alikuwa hakatai. Ukimwomba jambo basi atalifanya lile ambalo linaonekana ni zuri zaidi, hata kama ulilomuomba anaona hustahiki kwa wakati huo, basi ataomba dua ambayo inastahiki kwa wakati huo. Angalia, huu ndo alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alitupa neema kubwa umma huu kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi sikiliza dua ya mtume aliyomwombea Abu Umama. Abu Umama anataka aombewe dua, Mwenyezi Mungu amjalie akienda hivyo vita basi afe shahid. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua akasema, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, ewe Mwenyezi Mungu wasalimishe wote hawa watakao kwenda vitani, waende wapigane vita na warudi salama, waghannimhum, na uwajalie wapate ghanima. Maanake ukishapata kupata ghanima ndo kushinda. Maanake ghanima ni ile mali ambayo mtakapopigana na makafiri, basi watakapokimbia wakaacha ile mali, ima ni wanyama ima ni chochote, basi ile inaitwa ghanima. Uislamu uliweka sheria kwamba ile ghanima Uislamu itakuwa ni haki yao. Angalia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini angalia maombi ya Abi Umama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Umama anaomba Mtume amwombee dua kwamba atakapokwenda vitani afe shahidi, asirudi. Mtume anasema, anaomba dua kwamba Mwenyezi Mungu wasalimishe watakaokwenda vitani na wajalie wapate ghanima, maanake wajalie wapate ushindi. Ikabidi Abi Umama akubaliane na dua Mtume. Utakwenda utaikataa dua Mtume? Huwezi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba dua aliyoitaka Abi Umama, kisha akaomba dua ya masahaba zake watakapokwenda vitani warudi salama. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Abi Umama akaenda mara ya pili, Mtume akaomba dua hiyo hiyo, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, Mwenyezi Mungu wasalimishe wapigane vita warudi salama, waghannimhum, na uwajalie wapate ghanima, kwa maana wapate ushindi. Abi Umama mara ya tatu akamrudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akafanya hivyo hivyo. Basi Abi Umama ikabidi akubaliane na hali. Basi imepita muda kidogo, Abi Umama akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nilikuja mara ya kwanza mimi nikakuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie kwamba nikienda katika vita mimi nife shahid. Matokeo yake kwa tuombea salama kweli, tukarudi salama na ushindi. Mara ya pili hivyo hivyo ya Rasulullah, mara ya tatu hivyo hivyo ya Rasulullah. Sasa nimekuja tena ya Rasulullah, sasa hivi shida yangu ama ombi langu ya Rasulullah, mimi ninakuomba uniamrishe jambo ama uniambie ni jambo gani nitakalolifanya. Murni biamalin, niamrishe amali yoyote ambayo mimi kwa amali hiyo nitapata kuingia peponi, niwe naifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua alikuwa akiendewa na masahaba wake, basi Wakimwomba mambo kama hayo huwa hawarudishi patupo, lazima atatafuta jambo la kumpa na lile jambo linakuwa ni stahiki kabisa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndiyo mahalu shahid na ndipo nilipokuwa napakusudia, Mtume akamwambia alaika bisiyam, jilazimishe na kufunga, fa innahu la mithla lah, kwa sababu huko kufunga hakuna mfano wake katika thamani ya kufunga na malipo ya kufunga na thawabu zake. Allahu akbar. Fa innahu la mithla lah. Na wewe Muislamu, nataka ujue uko kwenye saumu saizi, na hiyo saumu uliyofunga, fa innahu la mithla lah, hakuna mfano wa saumu, si katika thawabu, si katika thamani, si kwa namna Mwenyezi Mungu alivyoizungumza saumu. Fa innahu la mithla lah. Hii ni zawadi nimetaka kushare mimi na wewe, kukuambia kwamba uko katika ibada kubwa ambayo la mithla lah. Ukiishika ishike kisawasawa, ukifunga funga kisawasawa, ukifunga funga kwa roho moja, ukifunga funga kwa imani yote zote, kwamba mimi ninafunga ibada ambayo la mithla lah na Mwenyezi Mungu anaipenda. Masahaba wanasema baada ya Abi Umama kuambiwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaika bisiyam fa innahu la mithla lah, kutoka siku hiyo yeye na mke wake na mfanyakazi wake basi hawakuacha walifunga, na walikuwa kila siku wakiwa na nguvu na afya walishikamana na ibada ya kufunga, mpaka masahaba wakasema ulikuwa ukiona kumewashwa moto mchana kwa Abu Umama al-Bahili, ukiona nyumbani kwake kumewashwa moto mchana, basi ujue Abu Umama ametembelewa na mgeni. Lakini kama hakuna mgeni, huwezi kuona moto ukiwashwa katika wakati wa mchana. Hii ni kuonyesha kwamba Abu Umama alishikilia ibada ya saum kwa maneno ya Mtume kwamba fa innahu la mithla lah. Na mimi nakwambia Muislamu, hii funga tunaifunga, fa innahu la mithla lah, na Mwenyezi Mungu atatulipa na atatulipa kwa kile tunachokifanya katika ibada hii. Almuhimu tuwe na nia swafi, tufunge kilillahi na tuhakikishe kwamba somo zetu tunazilinda ziwe katika njia sawasawa aliyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa saumu maqbul.
Alwy TV, ukumbusho kwa wote.